Ya mapato ambayo yeye kama kiongozi na mtendaji mkuu wa jiji hili anasimamia, lakini kwa uangalizi mzuri wa waheshimiwa madiwani, haswa wa kamati ya fedha na uongozi. Sisi hapa hatutaki downward trend, tunataka upward trend. Kwa hiyo mmeanza vizuri hivyo, msiache, tuendelee kukaza mwendo. Nimemsikia Rasi anazungumzia projection kubwa kubwa. Sasa Spora tuna bilioni 18, lakini projection anazungumza hapa Rasi anasema hebu tuangalie hata kwenye 20 30 billion. Is doable, inawezekana. Kuna sehemu mkienda kuweka macho yenu vizuri na kamati ya fedha mtaiambia, pengine mnaweza mkaongeza zaidi. Kuna sehemu fulani kuna watu wanacheza cheza hivi na mapato. Kwa hiyo vyanzo vyote vile ambavyo vimejificha ficha, twendeni tukavingamue.
Wataalamu wana kazi ya kuumiza vichwa kuhakikisha tunakuja na vyanzo vipya vya mapato ambavyo vitakuwa ni vyanzo endelevu badala ya kuendelea kutegemea mapato ya vyoo vya maeneo ya stendi na nini. Jiji kama la Tanga linatakiwa liwe na vyanzo vya mapato vya kimkakati ambavyo vitakusanya kwa asilimia kubwa. Ongeza juhudi, tuna uwezo wa kukusanya mapato ya kuanzia bilioni 30. Wataalamu tuumize vichwa ni miradi gani ambayo tunaweza tukawekeza, na waheshimiwa madiwani, na nafurahi umewaita wajumbe wa kamati ya fedha na uongozi ambao kimsingi mambo mengi ndio yanaanziwa kupikwa kwao kabla hayajaenda kwenye baraza. Kwa hiyo yanapokuja mawazo ya wataalamu yanayolenga kuongeza vyanzo vya mapato, basi tuyasupport na tuyaboreshe ili mwisho wa siku jiji la Tanga liwe na vyanzo vya uhakika. Haileti picha bado tunabaki kwenye milioni 10 na saizi tunatakiwa kwenda kwenye milioni 30 kabla ya 2025.
Kwa mara ya kwanza Halmashauri ya Jiji la Tanga imeweza kujenga madarasa 100 ya shule za msingi, madarasa 100 ya shule za msingi kwa fedha zetu za ndani, lakini tumeweza kujenga zahanati 6 kwa fedha zetu za ndani. Kwa hiyo na kuna miradi mingine mingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na huu ni utendaji mzuri wa mkurugenzi pamoja na management yake chini ya usimamizi wa kamati ya fedha na baraza letu la madiwani.